Ninakutukuza, ninakuinua. Tunapoenda kusikia neno lako Jehova, kubali kuwa pamoja nasi. Hakika tunaingia kwenye ibada ambayo Jehova tumekuwa tukiingojea, tumeitarajia Bwana, tulipanga pamoja na watumishi wako, lakini siku ya leo Jehova umeweza kuitimiza. Tuseme nini tukiwa mahali hapa, ila tulitukuze na tuliinue jina lako Jehova. Ni asante unapoendelea kuandamana nasi Jehova, jile tutumie kama chombo, kubali kuniongoza kwa kila jambo nitakaloifanya Bwana, kubali kuwa pamoja nami Jehova Nisi. Hakika siwezi usiponiongoza Jehova. Tuliomba Roho wako Mtakatifu akakubali kuwa pamoja nasi. Hakika Bwana, ninaamini ya kwamba unaenda kutenda. Basi tunakuomba wakati una dakika hii tunapoenda kunena na wateule wako Jehova, Bwana, na ukawe pamoja nasi, ututumie kama chombo. Roho wako Mtakatifu na akazidi kumiminika na akazidi kunena pamoja nasi. Ni asante kwa maana umeokoa hata nyakati hizi kupitia neno. Najua kuna jambo unaenda kutenda, tumia hata mnenaji, na ni katika jina la Yesu Bwana tunaomba na kuamini, amen. Tuingie kwenye neno. Anayetusomea anaitwa Mary, ameokoka. Amri.
Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda nyinyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watambue ya kuwa nyinyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo nyinyi kwa nyinyi.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko imesema ya kwamba amri mpya nawapa, mpendane. Bwana asifiwe.
Amen.
Amri mpya ambao Bwana anatupea siku ya leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Andiko inasema ya kwamba, anasema amri mpya nawapa, pendaneni kama vile nilivyowapenda nyinyi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema amri mpya nawapa, pendaneni kama vile nilivyowapenda nyinyi, nanyi pendaneni hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
35.
Hivyo watu wote watambue ya kuwa nyinyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo nyinyi kwa nyinyi.
Haleluya.
Amen.
Maandiko ya Bwana inasema ya kwamba, haleluya, amri ambayo Mungu anatupea kabla hatujavuka huu mwaka, Bwana asifiwe, kabla hatujaaga huu mwaka wa 2021, haleluya.
Amen. Amen.
Hakika ni mwaka umekuwa na mashida, ni mwaka ambao wengi wametuacha, haleluya. Lakini mimi na wewe Bwana ametulinda, ametufikisha tarehe 12 Disemba, haleluya. Kabla hatujavuka mwaka mpya na kabla hatujaaga 2021, haleluya. Amri mpya ambayo tunapewa siku ya leo, haleluya. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nawapenda nyinyi. Bwana asifiwe, haleluya. Andiko inasema hivyo watu wote watambue kuwa nyinyi mmekuwa wanafunzi wangu, haleluya, mkiwa na upendo nyinyi kwa nyinyi. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba tupendane sisi kwa sisi, haleluya. Tukubali kuwa na ule upendo, Bwana asifiwe, ambaye tuliachiwa na Yesu Kristo, haleluya. Wakati ule alipokuwa pale msalabani alisema Eloi Eloi, Bwana asifiwe, haleluya. Bwana asifiwe. Amri ya kwanza tuliyoachiwa ndugu na dada ni kupendana, haleluya. Penda ndugu mwenzako, penda dada mwenzako, haleluya. Na upendo umekosekana mpaka kwenye familia, upendo umekosekana mpaka kwenye nchi yetu, haleluya. Unakuta watu wanamwagana damu bila hatia, haleluya. Kwa ajili ya kukosa upendo unakuta mtu anaua ndugu yake, haleluya. Unakuta mtu anaua hata mpenzi wake, haleluya. Kwa maana ndani yao hakuna ule upendo, haleluya. Lakini tunapokubali kufuata hii amri mpya, kabla hatujaaga huu mwaka wa 2021, hata tukienda mwaka wa 2022, Kwa nyinyi. Haleluya.
Amen.
Napokosa kuwa na upendo, haleluya, tuwezi enenda mahali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku ya leo kabla tujakula hii meza ya Bwana, haleluya, kwanza tukubali kuwa na upendo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwanza tukubali kuwa na upendo. Haleluya.
Amen.
Wagalatia 6, haleluya. Hapo 6, Wagalatia 6, Wagalatia 6:6. Mwanafunzi na Wagalatia 6:6, uanzie 6:6. Mwanafunzi
Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika neema yote. Msidanganywe, Mungu
hadhaikiwi.
Hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tutawaendea watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio.
Amen. Tazameni.
Tazameni ni kwa herufi gani kubwa ni tazameni kwa herufi gani kubwa nimeandikia kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Wote watakao kuonekana ni wazuri kwa mambo ya mwili ndio wanaoshurutisha kutahiriwa, makusudi wasiudhiwe kwa ajili ya msalaba wa Amen.
Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba mwanafunzi, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na amshirishe, Bwana asifiwe, mkufunzi wake, Bwana asifiwe, katika mema.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yote msidanganyike. Haleluya.
Amen.
Mungu hadhihakiwi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Haleluya.
Amen.
Ikiwa wewe ulitenda mema, wakati wa kuvuna utavuna yale mema yako. Haleluya.
Amen.
Ikiwa wewe ulipanda chuki, Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa ndani yako ulipanda fitina, hiyo fitina nyakati za mwisho ndiyo utakayevuna. Haleluya.
Amen.
Ndiposa maandiko imesema ya kwamba, haleluya, chochote mtu avunacho, haleluya, ndicho atakachopanda.
Amen. Amen.
Chochote mtu apandacho, Bwana asifiwe, ndicho atakachovuna.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Haleluya.
Amen.
Maana yeye apandaye kwa mwili wake, haleluya,
Amen.
atavuna kwa mwili wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko ya Bwana yanasema maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Sijui siku ya leo ndugu na dada, kabla tujakula hii meza ya Bwana, haleluya, siku ya Sunday maandiko ilituambia kwamba, haleluya, kabla tujaikula na tujichunguze sisi wenyewe. Haleluya. Andiko ilisema ya kwamba kabla hatujakula na tuweze kujichunguza sisi wenyewe. Haleluya. Tujioji sisi wenyewe. Haleluya. Tuone ya kwamba umekamilika kula. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukukaribisha tukale pamoja. Haleluya. Lakini unapojioji wewe mwenyewe, haleluya, uone ya kwamba kunacho kitu ambacho hauna siku ya leo. Haleluya. Bali kabla tujakula kwanza ukamkiri huyu Yesu. Haleluya. Na ukakubali kuwa mwanafunzi mwema. Haleluya. Kwa maana mwanafunzi mwema anapanda kwa Roho. Haleluya. Na anapopanda kwa Roho lazima atavuna kwa Roho. Haleluya. Atavuna uzima wa milele na milele. Haleluya. Tena tusichoke katika kutenda mema. Haleluya. Ndugu na dada, tusichoke.
Peke yako. Haleluya. Hii Jamhuri Day huwezi kula peke yako na unajua jirani yako hana chakula. Haleluya. Na kwa maana wewe ni mwanafunzi ambaye ukamilika kuitwa mwanafunzi. Haleluya. Lazima kabla hujakula ujue kama huyu ndugu yako na huyo jirani yako amekula. Haleluya. Kabla hujapokea kile kikombe cha Bwana, haleluya, lazima kwanza ujichunguze uone ya kwamba wewe umekamilika kuitwa mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Maandiko ilituelezea siku ya Sunday, haleluya, na ikatuambia mwanafunzi wa Yesu vile anavyostahili kuwa siku ya leo. Haleluya. Mwanafunzi wa Yesu anastahili kuwa na upendo. Haleluya. Upendo ambao hauna kipendeleo. Haleluya. Upendo ambao nikikosewa na huyu leo, Bwana asifiwe. Kwa maana mimi nimejawa na upendo na mimi nimeitwa mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Na ngoro ũyũ nĩ ararumire, Mwathani agocwo. Na ngoro ũyũ nĩ aranjokereire. Haleluya. Nĩ tondũ nĩnjĩtĩkĩrĩte gũtuĩka mũrutwo wa Jesu. Haleluya. No nginya njĩtĩkĩre kũrekera mwarĩ wa ithe witũ. Haleluya. No nginya njĩtĩkĩre kũmũrekera. Haleluya. Nĩgetha tũhote gũtwarana nake. Bwana asifiwe. Maandiko ikasema ya kwamba tena tusichoke katika kutenda mema. Haleluya. Maana tutavuna kwa wakati wake. Haleluya. Tusipozimia rohoni. Kwa hiyo kadiri tupandavyo nafsi na tuwatendee watu wote mema na hasa jamaa ya uamini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maandiko imesema ya kwamba tusichoke kutenda mema. Haleluya. Na unapotenda mema kabla hujaenda kupeleka Githurai, Bwana asifiwe. Hasa watendee mnaoamini pamoja na wao. Maandiko imesema hasa jamaa wa uaminiao. Bwana asifiwe. Haleluya. Wale ambao mnaoamini huyu Kristo pamoja naye. Kama uko na Kikuyu, hebu tusomee ukiwa tu hapo. Haleluya. Usome hapo 10, hapo 10. Soma hapo 10. Kwa hiyo
Hakĩrĩ ũguo-rĩ, o rĩrĩa rĩothe tuona ihinda rĩagĩrĩru, nĩtwĩkage andũ othe wega, na makĩria nĩ andũ a nyũmba ya arĩa metĩkĩtie.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Umesikia vile maandiko imesema. Haleluya. Hasa ni wale watu ambao wanaomwamini Bwana. Haleluya. Tunapotenda yale, Bwana asifiwe, na tukawatendee, Bwana asifiwe, wale ambao wanaomwamini Bwana. Haleluya. Hasa kabla tujaenenda huko kwingine, Bwana asifiwe, tukubali kuwatendea wale ambao tunaoamini pamoja na wao. Haleluya. Kabla tujatenda yale, Bwana asifiwe, tukubali kutendea wale ambao tunaomtukuza Mungu pamoja na wao. Haleluya. Na hakika tunapotenda yale tunamtukuza Mungu wetu. Bwana asifiwe. Hata tulipokuwa tunasoma neno, maandiko iliyokuwa kwenye Wakorintho wa kwanza, Bwana asifiwe, maandiko ilituambia ya kwamba kabla tujatenda ile kitendo, Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kabla tujakula ile meza, Bwana asifiwe, na kabla tujatenda yale ambayo tunaoenda kuyatenda dakika chache, Bwana asifiwe, kwanza tukaweze kujioji sisi wenyewe. Haleluya. Tuone ya kwamba kama tumekamilika. Bwana asifiwe. Maandiko ikatuambia kabla hatujakula, Bwana asifiwe. Haleluya. Tukajioji sisi wenyewe. Haleluya. Na tunapojioji sisi wenyewe, haleluya, tuone ya kwamba tumekamilika kutenda ile kitendo. Bwana asifiwe. Hakika hatutakuwa na shaka. Bwana asifiwe. Tunapoenda kupokea pamoja. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa maana ni maandiko ilituambia ya kwamba, haleluya, Bwana asifiwe, tukaweze kujioji sisi wenyewe. Haleluya. Tuone ya kama tumekubalika. Bwana asifiwe. Ilikuwa Wakorintho wa kwanza 11 kama sikosei, na ilikuwa tunaanzia mstari wake ulikuwa ni wa 23. Kwa maana mimi nilipokea kwa Baba. Tusome kwa haraka.
Kwa maana.
Naliupokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa
Alitoa.
alitolewa.
Alitoa mkate.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Baba niliyowapa nyinyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyotolea alitwaa mkate, naye akisha kumshukuru akamwega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila ulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, watangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huu au kukinywa kikombe hichi cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa huwa anakunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokobanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi, na dhaifu ya watu kadhaa wa kadhaa wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa, ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isiwe ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Kwa hivyo ndugu zangu, mkutanapo mkate kula, mgojaneni. Mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake, msipate kukutanika kwa hukumu. Na hayo yaliyosalia japo nitayatengeneza.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndugu na dada, haleluya. Maandiko imesema ya kwamba kwa maana Bwana alivyo, maandiko inasema kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana, haleluya, niliyowapa nyinyi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alikitoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Alitoa mkate naye akisha shukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu. Bwana asifiwe. Maandiko ya Bwana inatuambia kwamba Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kabla hatujakula na hatujakunywa, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kunaye alitoa mbele yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kunaye alitoa kabla ya sisi kutenda vile tunavyoenda kutenda siku ya leo. Haleluya. Na alitendea wanafunzi wake wakati ule alivyokuwa pamoja na wao.
Amen.
Haleluya. Na siku ya Sunday nikawaambia kwamba haleluya, wakati ule Yesu alivyokuwa anaandaa mkate, Bwana asifiwe, wanafunzi walikuwa 72.
Amen. Amen.
Haleluya. Na kabla ya ile siku itimie walitoka 60.
Amen.
Haleluya. Kwa maana walivyojioji wao wenyewe waliona wajakamilika kula ule mkate.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa maana kuna mambo ambao walikuwa wajaachana nayo. Haleluya. Ndani yao walikuwa wamejawa na chuki. Haleluya. Ndani yao walikuwa wajakamilika kuitwa wanafunzi wa Yesu. Haleluya. Lakini walimfuata Yesu nyuma na wakaenenda pamoja naye. Haleluya. Na ilipofika wakati wa kumega ule mkate, haleluya, kabla hawajamega, maandiko inasema ya kwamba alivyokuwa anaendelea kuwafunza, haleluya, kuna wao walijiondoa 60. Ni ukweli Mugabe? Ndio wao wakabaki 12. Bwana asifiwe. Haleluya. Na walivyokuwa wanaendelea kabla hawajakula wale 12, Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Nenderia marekirie kuria, Mwathani agocwo.
Kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩkunyanĩrwo nĩ ũmwe wao. Mwathani agocwo. Ũguo kũrĩa mũgate nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe. Nĩ gũkoragwo na nyamũkano. Mwathani agocwo. Tũngĩkorwo niĩ na ũyũ tũtiumũranĩtie ngoro. Mwathani agocwo. Haleluya. Akĩrĩkia kũrĩa ũcio mũgate, Mwathani agocwo, no tũkwamũkano. Bwana asifiwe. Lakini kusiwe hivyo ndani yetu. Bwana asifiwe. Ikiwa mimi na Mugambi ama mimi na chairman, Bwana asifiwe, hatujaungana kihuduma, Bwana asifiwe. Tukorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ harĩ ũrĩagĩra ũngĩ ngũrũ, Mwathani agocwo, kũgĩaga nyamũkano mwarĩkia kũrĩa mũgate. Mwathani agocwo. Ũguo nĩ tũrũgame na igũrũ twambe twĩthuthurie kana nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte kũrĩa mũgate ũyũ. Bwana asifiwe. Sitaki kuomba, sitaki kuenenda sana kwa maana hii neno nilikuwa nimewahubiria. Maandiko inasema niende 10 na maandiko inasema naye kisha maandiko niende 25. Na hivyo hivyo baada ya kula akakitwaa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivyo kila mnywapo. Bwana asifiwe. Kwa ukumbusho wangu, maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti. Mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapoenda kutenda hili jambo, Bwana asifiwe, tunaenda kutenda kulingana na vile Yesu alivyokuwa anatenda wakati ule alivyokuwa na wanafunzi wake. Bwana asifiwe. Na alivyokuwa anaaga wanafunzi kabla hajakwenda, haleluya, akawaambia wafanyange hivyo mara kwa mara. Bwana asifiwe, ili iwe ukumbusho wa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Na tunapokula kumega huu mkate na kukinywa hiki kikombe, haleluya, maandiko ya Bwana inasema ya kwamba, haleluya, Bwana asifiwe. Na tunapoenda kutenda ile, Bwana asifiwe, maandiko ya Bwana inasema ya kwamba, haleluya, haleluya, kabla hatujakinywa kile kikombe, Bwana asifiwe, na kabla hatujakula ule mkate na kukinywa kile kikombe, haleluya, maandiko ya Bwana imesema kwanza tujichunguze.
Amen. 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 Amen.
Hebu tusomee 27. Basi kila aulaye.
27 ilikuwa 11 ama ni 10? 27. Basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatuna dakika ingine, ningetaka tusimame juu kwanza tujichunguze, tupewe wimbo moja tukaweze kumulilia Bwana ili tukaweze kukaribia, ili Mugambi na chairman ukaweze kuniletea ile meza hapa karibu ili tukaweze kukula, na wewe unifungulie Mathayo 26.
Mathayo 26.
Tusimame juu tukaweze kupewa wimbo moja, tukaweze kujichunguza wenyewe. Na ukiona kwanza hujakubalika kula ule mkate na ungehitaji kula mkate pamoja nami, ningekuomba tunapoenda kuomba, na msiondoke, mkae tu hapo. Tunapoenda kula pamoja, Bwana asifiwe. Kabla hatujakula na ungetaka tukaweze kula na kunywa pamoja, Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ungetaka kumkiri Yesu kwanza, haleluya, ningekuomba ukuje hapa.
Amen.
Na tunapoenda kula huu mkate unakuliwa na mtu ambaye amebatizwa na maji mingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko na utangazo, tuko na ubatizo hapa, na juu ya mvua kwanza tulisimamisha kidogo, na ndiposa tulisema lazima kwanza Ongere kurugama.
Nimesema tusimame juu, isipokuwa Esther na huyu mama amechoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uko mzima, kubali kusimama. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko imesema ya kwamba tujioji wenyewe. Bwana asifiwe. Na nikawa na tangazo na watangazia tu kidogo ya kwamba tunapoenda kula, tunakula mtu ambaye amebatizwa na maji mingi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kweli nilikuombea kama Githuka, kama Kevin Githuka na ukaokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hujabatizwa na maji mingi usikule. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuombea kama Kevin Githuka na wewe mwenyewe ulikuwa umebatizwa na maji mingi, unaweza kula. Ikiwa wewe umejioji mwenyewe na ukaona unastahili. Wangapi tunaenda kula meza na wao waliobatizwa na maji mingi? Nahitaji kuona mikono juu, mkono mzuri wakioyo ule. Haleluya.
Amen.
Wangapi? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na dada hapa, shetani apende asipende anakula. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe ningeomba tutengenezewe njia.
Amen.
Usiweke chini, hujaambiwa uweke chini. Wangapi wanakula meza ya Bwana? Nahitaji wainue mikono yao juu. Wangapi wamebatizwa na maji mingi? Wangapi wamebatizwa na maji mingi? Watu ambao tunaenda kula meza na wao, isipokuwa wale watu ambao hawajabatizwa. Bwana asifiwe. Na Samia huyo amebatizwa. Wale watu ambao hawajabatizwa, Bwana asifiwe. Ikiwa hautakula meza pamoja nami, Bwana asifiwe, ni yule mtu ambaye hajabatizwa. Bwana asifiwe. Na uko pale pengine ulibatizwa na maji mingi na umebackslide na ungetaka kumrudia Bwana ili tule meza pamoja na wewe. Uko pale, inua mkono wako juu, ungetaka kumrudia Bwana hata kama utakula saa hii. Na watoto wote wakae chini na wasirandarande, na kusiwe mtu wako nje, isipokuwa mule ambaye hatuko ushirika pamoja naye, tunaweza mfungua aende. Haleluya.
Amen.
Nakwenda kule ikiwa tuko ushirika na wewe hatuna shida. Na ndiposa tumesema ikiwa tuko ushirika na wewe lazima ukue ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo Bwana wabariki na awatendee mema.
Amen.
Bwana asifiwe. Tunaenda kubariki hiki kikombe. Mimi ukira thomete wewe nawe. Tunaenda kubariki hiki kikombe. Naomba uniombe. Pale.
Mathayo 26. Ha. Mstari 26. 26.
Jehova Ngai nĩ ndoka mbere yaku Mwathani. Ithe witũ tũgĩthiĩ kũruta igongona rĩrĩ Ngai. Jehova Ngai ũrĩa ũrageria kũrũgama Ithe witũ nĩgetha wamũrani ũyũ na igongona rĩrĩa rĩ mbere itũ Mwathani. No woka wĩhananĩtie na mũrimũ Mwathani. Jehova Ngai nĩguo twakũma na twakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
In the name of
Pepo kiburi na ukatoweke. Ũyũ mũthamaki mwega Ngai.
Jina la Yesu.
Jehova ngoretwo agĩteng'erania nake kuma mũthenya wa Sunday. Ithe witũ ĩtĩkĩra gũkũma na gũkania. Na rĩu tũgĩthiĩ kũrĩa gĩathĩ gĩaku Mwathani, twaoya kũrĩa twĩ hamwe nake. Jehova Ngai ũyũ arocoka namo Mwathani, ũyũ arogĩa na ũgima wa mwĩrĩ, ũyũ arogĩa na thayũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana na akapokea amani yako, Bwana na akapokea amani katika jina la Yesu Kristo. Rabii, tunatangaza amani. Bwana, tunatangaza amani. Tunapoenda kula na kunywa, Jehova, tuomba tukamege pamoja naye hadi katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba na kuamini.
Amen.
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 Amen. Amen. Amũkĩra thayũ.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Bwana na ukakubali kutawala. Rabi na ukakubali kusimama. Here Father, like you Master.
Right. Here, right, Q. River Q. Saidi.
Bwana na ukaondoe uchungu wote umeosimama ndani ya kiuno chake katika jina la Yesu. Bwana na ukaondoe uchungu wote umeojishikilia ndani ya kiuno chake katika jina la Yesu Kristo. Bwana tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina, amina.
Here, Saidi. Right relation.
Okay, Rabbi.
River.
Okay, Master. Okay, Father.
Jehovah anasema river Q. Ha. River Q. Ha. He. Ha.
Okay, Rabbi.
Here. Jehovah Gay. Here. Ha. River Q. Tunasema river Q. Gaka tondu niko mũnyitanagira nako river. He ha. He ha. He ha. River Q. Saidi Q. Right. River Q. Ha. Jesu. Right. River Q. Ha. Jesu river. Ha. Jesu river Q. Saidi Q. Right. Hey, Jesu. River Q. Right. Jesu.
Jehova Ngai mũrĩre kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndagũthaitha rĩu Ngai wa ituinĩ rĩrĩ igongona tũrĩthiĩ kũrĩruta Mwathani ũyũ arokorwo Jehova Ngai Ithe witũ agĩte na thayũ, ũyũ arokorwo Jehova Ngai arũgamĩte mũthamaki mwega, Ithe witũ ena
Hey. Jesu. River Q. Over right. River Q. Yes, River Side right relation. Ah,
Ndiyo Jehova.
ũgima wa mwĩrĩ ũtarĩ na roho
River
Ndiyo Bwana.
wothe Ngai ũkĩrũgama mũthamaki mwega Jehova Ngai wende kũmũthengia kĩgongona-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ o wothe ũrũgamĩte Ngai
Just relation. River Q. I the nation right.
Ndiyo
Side.
ũrĩte ũhĩtĩte
Bwana.
River.
kũmũthengia Jehova kiugaga nĩwe
Yes,
River Kota.
ũnyitagĩrĩra na nĩwe tũrĩ mũthamaki mwega Ngai Ithe witũ ũtũũraga onekanaga Mwathani
Just River Q.
Ndiyo Bwana.
Side.
ũmũthĩ roho ũyũ ũrũgamĩte Jehova Ngai igũrũ rĩ mbere wa Njirũ ĩtĩkĩra gũka rĩu
Ha. Just River Kota. Right
Vunja katika
na
relation.
jina la Yesu.
ũtagĩrĩra ndũrĩ na hinya na tũgĩthiĩ kũrĩa na kũnyua Ngai Ithe witũ ũyũ arokorwo arĩ ũmwe wa mbere Ngai
Ah, Jesu. River Kota. Right relation Q.
Ndiyo Jehova.
wa kwamũkĩra Mwathani
Side Q relation.
Ndiyo Baba.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa
Here.
In the
Yes,
Jesũ
mighty name of
relation.
na ihinda rĩrĩ na ndagĩka ĩno
Jesus.
Right relation.
Mbere wa Njirũ aramũkĩra thayũ, Mbere
River Q right.
Ndiyo Bwana.
wa Njirũ aramũkĩra ũgima wa mwĩrĩ
River Q.
Ndiyo Baba.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Here, River Kota.
Amen. Ngai nĩguo Ngai okay Rabi, okay Master, nĩguo Ngai.
River Q. Here, right relation. Here, right. Here, Q. Right relation. High relation Q. Wakati atapokea river Q, here relation Q. Itaondoka river Q right.
Okay Rabi.
White river Q, here right Here.
Okay Master. Okay Father. Wimbo wa maombi ili tukaweze kujioji. Kila mtu aingie kwa liombi la dakika 5. Ingia kwa liombi la dakika 5 ukaweze kumlilia Bwana tunapoenda kula na kunywa pamoja.
Father, we thank you. We worship you.
Mioyo ya watu
We stand before you.
vile inavunjika, Baba wakikuabudu.
We bless the Lord.
Baba tazama mioyo ya watu wako vile inavunjika, Baba wakikuabudu. Ni mimi Bwana nanena nawe, geuza uso tusemezane. Ni mimi Bwana nanena nawe, geuza uso tusemezane. Ni mimi Bwana nanena nawe, geuza uso tusemezane.
Father, we thank you. We give you the glory We praise you and glorify you. Thank you because of this opportunity you have given us, Lord, to stand before men as you partake
Ni mimi Bwana nanena nawe, geuza uso tusemezane.
this bread and wine. For remembrance of you, Lord, we give you all glory, honor, and worship.
Ni mimi Bwana nanena nawe, geuza uso
Let your purpose be in the name of Jesus. Makusudi yako Bwana ikatimie katika jina.
Kila asha kuosha watu mkono ili nikaweze kuniosha mkono ili tukaweze kufanya.
Na kutukuza. Thank you, Jehovah. We thank you, Father. We worship you. We humble ourselves before you, O Lord.
Amen, amen. Wacha tukaweze. Tunangojea maji ya kuoga mikono. Wale wanakula wapange laini hapa. Wale wanakula wapange laini hapa. Wale wanakula wapange laini hapa. Waje wakioshwa mikono.
Mũgai-inĩ roho warigwo nĩ hitho, ũkũinũka ũhũtie na ndone gĩthima. Nĩahete mũgate ngahingũka maitho, ũrĩa aheire arutwo magĩthiĩ Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Jesũ mũthamaki wa thĩ na igũrũ, nĩwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa, ningĩ nowe mũgate ndĩ rũgendo-inĩ, na nowe ũkahe muoyo ndakinya igũrũ. Nĩahete mũgate ngahingũka maitho, ta ũrĩa aheire arutwo magĩthiĩ Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Agarũrũki othe na arĩa matithagia, gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ, ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ, nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene. Nĩahete mũgate ngahingũka maitho, ũrĩa aheire arutwo magĩthiĩ Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya. Mũthenya nĩũroka thĩ na igũrũ ithire, arĩa marĩraga magirio maithori, arĩa mahũthagĩra ũhoro wa muoyo. Metha-inĩ ya Jesũ, nĩahete mũgate ngahingũka maitho, ũrĩa aheire arutwo magĩthiĩ Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mongana, metha nĩ tawe ya mũgate wa muoyo, mũgai-inĩ roho waringwo nĩ hitho, ũkũinũka ũhũtie na ndone gĩthima. Nĩahete mũgate ngahingũka maitho, ũrĩa aheire arutwo magĩthiĩ Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya. Jesũ mũthamaki wa thĩ na igũrũ, nĩwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa, ningĩ nowe mũgate ndĩ rũgendo-inĩ, na nowe ũkahe muoyo ndakinya igũrũ. Nĩahete mũgate ngahingũka maitho, ũrĩa aheire arutwo magĩthiĩ Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya. Agarũrũki othe na arĩa matithagia, gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ, ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesũ, nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene. Nĩahete mũgate ngahingũka maitho, ũrĩa aheire arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya.
Amen. Maina nĩwendete hiyo wĩthambe moko. Amen. Bwana wabariki na watendee mema. Tutaenda kungojeana. Maandiko ilisema na tunapokula na tungojeane. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningehitaji laini moja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili napoenda kuwapea Tukaweze kungojeana. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kubalini kupanga laini moja. Shida haya. Aoshe mkono. Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo iondolewe hiyo. Hiyo inaweza ondolewa. Basi na maĩ maingĩ. Haleluya.
Amen.
Nimesema hivi, hata kama mahali ulikuwa unashiriki ulikuwa umebatizwa na maji mingi, naona ya kwamba hatuelewani. Kama ulikuwa umebatizwa na maji mingi, Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba Esther na apewe kiti ikiwa mahali. Tungeomba nianzie na wazee wa kanisa na wamama wakiwa wamepanga laini hapa na intercessor, ili hao wengine wapange laini. Unaweza kuwa umesimama hapa kwa madhabahu. Naweza kuwa Baba Salimu uko hapa kwa madhabahu ili hao wengine intercessor. Tusomewe Mathayo kabla tujasoma, basi tuombe. Baba yangu, ninakutukuza na ninakuinua tena tunapoenda kumega huu mkate wako Jehova. Bwana, tunapoendelea na hii dhabihu ya siku ya leo, Rabii, naomba Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi, ili tutakapoenda kula na kunywa, Bwana Jehova, na ukawe pamoja nasi wakati una dakika hii tunapoenda kuisikia, tunapoenda kusikia neno lako ikituelekesha vile utakavyofanya, Bwana, na ukawe pamoja nasi. Kubali Roho wako Mtakatifu na akatuongoze. Kubali Roho wako Mtakatifu na akawe pamoja nasi. Na roho wote ambao uletao chuki Bwana, roho wote ambao uletao matengano, wakati ule watu wanapoenda kumega mkate, Bwana, na ukaushushe kuanzia saa hii na dakika hii. Bwana, tunaomba Roho wako Mtakatifu akazidi kutamalaki na kunena akiwa juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Tuongoze kupitia neno, na tunapo Bwana unapotenda yale, sifa na utukufu zikakurudie.
Bwana.
Kwa jina la Yesu Bwana tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Unapokula, unapopata ule mkate, tutangojeana ili tukaumege pamoja. Na unapomaliza kumega, endelea kuomba, tusikie neno la kukunywa damu yake. Na unapochukua, ngojea takaposema tule na tule ukule, naposema ni wakati wa kunywa ukunywe, na uzame kwenye maombi. Waimbaji watupeleke kwenye nyimbo za kumulilia Bwana, ili vile utakavyonena na kukawe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Mathayo 26:26. Nao walipo.
Nao walipokuwa wakila, Yesu akautoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko imesema ya kwamba wakati ule Yesu alipochukua mkate, ndio huu tumeuchukua dakika hii. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate. Bwana asifiwe. Akabariki. Bwana asifiwe. Baba yangu, ninakutukuza, ninakuinua wakati huu na dakika hii Bwana, nimeutoa huu mkate Jehova, ili tukaweze kuukula pamoja. Bwana, naomba ukabariki huu mkate ili tunapoenda kula pamoja Bwana, na tukatende kulingana na neno lako, nazo sifa na utukufu na zikakurudie.
Ndio Bwana.
Endelea, hebu rudia hapo, tumeombea mkate.
27.
26 tu hapo tumeombea mkate, akawapa Yesu.
Akawapa wanafunzi wake akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tunaenda kula huu mkate wa Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naomba kila mmoja achukue ili tukaweze kula pamoja.
Amen.
Bwana asifiwe. Na tutakapokula kwa haraka, tuendelee kuomba.
You partake this bread, you Father, that united purpose that you make in our lives in the mighty name of Jesus. The purpose that Lord you wanted to fulfill as we partake this bread, let be a reality in the mighty name of Jesus. That which you're going to make, God, help us, Lord. Na kuona ukimenya mkate na kusikia tusaidie katika njia zako katika jina la Yesu. Lord, we thank you, we worship you. We give you the glory and honor.
Chukueni mule, endelea, chukueni mule. Rudia hapo, chukueni mule.
Basi mle, huu ndio mwili wangu.
Tule, huu ndio mwili wa Yesu Kristo. Kaumele. Nyimbo za kumwimbia Bwana, nyimbo za kumtukuza Bwana. Nisaidie Baba yangu,
Nisaidie Baba yangu, nisaidie, unaweza, nisaidie Baba yangu, nisaidie, unaweza, tusaidie Baba yetu, tusaidie, unaweza, tusaidie Baba yetu, tusaidie, unaweza.
tusomee 27.
Akakitwaa kikombe,
Akakitwaa kikombe akashukuru.
akashukuru, akawapa akisema.
Tushukuru kwanza. Baba yangu, ninakutukuza, ninakuinua kwa maana wewe ni Bwana. Nakushukuru kwa ajili ya hiki kikombe Jehova ambacho umetuamuru kukinywa Jehova, tutende kulingana na vile ulivyokuwa unatendea wanafunzi wako. Bwana, nimebariki hiki kikombe katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba ukakibariki katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba na kuamini Bwana, na ukabariki Bwana, na ukakubali kubariki. Na unapokibariki hiki kikombe Bwana, tutakwenda kukinywa Jehova Bwana, na tukaitangaze mauti yako Bwana. Hadi katika jina la Yesu Bwana tunaomba na kuamini. Nabariki meza iliyo mbele yetu, nabariki hiki kikombe kilio mbele yetu, na kwenda kuikunywa Bwana, wacha na tukatimize kama neno, na tunapotenda hii Jehova, sifa na ushukuru zikakurudie, sifa na utukufu zikakurudie. Akakichukua
Basi akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Amen. Bwana asifiwe. Maandiko imesema ya kwamba alipokitwaa kikombe, Bwana asifiwe, akakibariki na tumekibariki. Haleluya. Akamega akawapa wanafunzi wake. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Baba, tazama mioyo ya watu vile inavunjika, Baba wakikuabudu. Baba, tazama mioyo ya watu wako vile inavunjika, Baba wakikuabudu. Baba, tazama
Tusemezane.
Baba yangu, ninafunja huyu mfalme Jehova ambaye umeokamata huyu Jehova na kusema.